Damu mtoto nilivyoumbika, sura Kisomali, nyamani na maspika au meza kamali. Leo kama umejitusi, tamfungulia kamusi, simbakishi therusi, nikomeshe wazushi. Oya haya, mfungwa nyapara. Oya haya, soka bila sara.
JPS Online TV, kwa pamoja tukupashe.
Mwanafamilia wa JPS TV, niite NT reporter Blue Boy Akshua. Kama unavyoona leo kwenye skrini zetu, nimekusogezea moja kati ya watoto ambao ni wa hapa nyumbani kwetu, lakini pigo sio za hapa. Nikaona sio mbaya kwa siku hizi kupiga nao mastori tuweze kujua chochote kitu kutoka kwao. Kama unavyosikia kwamba kila itwapo leo hapa nyumbani kwetu tunazidi kukuza vipaji, na leo hivi ni moja kati ya vipaji ambavyo mimi nimeviona nikaona haiwezekani niweze kufaidi mwenyewe, inabidi nikusogezee popote ulipo mwanafamilia wa JPS TV tuweze kuvaibuka pamoja. Hawa ni moja kati ya madogo ambao wanafanya challenge na challenge zao sio za hapa. Nikaona nikusanye baadhi yao tuweze kujua tu chochote kitu kutoka kwao. Je, kundi yao inaitwaje na hizi challenge walizianza vipi na pia ni nani ambao amewasimamia? Subscribe, like, comment the first one kila day kupata updates zetu. Atupoi atupoi. Behind camera niko na mwanangu sana, mwanangu wa faida wa kumuita Soweto. Mambo?
Poa.
Uko sawa?
Nipo sawa.
Jina lako nani?
Mwajuma.
Mwajuma ana umri wa miaka mingapi?
9.
9. Mwajuma anaweza katuambia labda kundi yao inaitwaje?
NYARUKIDD.
NYARUKIDD. Unajisikiaje kuwa kwenye NYARUKIDD?
Najisikia fresh.
Hivi ni nani ambaye amewaunga mkono labda ambaye anawafundisha fundisha mpaka kwa sababu tunaona mnachokifanya ni kitu kikubwa?
Gradisa.
Grass Dancer. Unaweza kumwambia kitu gani labda?
Sina na kitu cha kuambia.
Hauna kitu cha kumwambia? Labda hizi challenge ambazo mnazifanya idea ilitoka wapi, ama Grass Dancer tu ndo anawaambia kwamba mfanye hiki, au tuseme kwamba mkisikia ngoma na tayari mnakuwa mna akili kwamba tunaweza tukaicheza hivi?
Grandesa anayetuambia.
Grass Dancer ndo ambaye anawaambia. Okay, poa. Mambo? Unaitwa nani?
Berna.
Berna. Berna na miaka mingapi?
Mikumi.
Mikumi. Hongera sana kwa sababu naona unachokifanya ni kitu kikubwa.
Sawa, nashukuru.
Unaweza ukawaambia nini labda watu kutokana na kipaji chako hiki?
Nashukuru sana.
Nashukuru sana. Hivi unachokifanya ni tuseme ni Grass Dancer ambaye anakuambia kwamba fanya, au ni kitu ambacho kipo akilini mwako?
Ni Grass Dancer.
Ni Grass Dancer. Unaweza ukamwambia nini labda kwa hiki ambacho anakufundisha?
Naweza nikamwambia tu nashukuru sana.
Unaweza ukamwambia tu nashukuru sana. Kutokana na hivi ambavyo mnafanya hizi challenge zenu, nini ni kitu gani ambacho unakiona?
Mimi ni kupepa tu.
Ni kupepa?
Ni sasampa.
Sasampa ndio kitu ambacho unakiona.
Pesa.
Pesa kivipi yani?
Pesa ni pesa tu.
Yaani unataka pesa? Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Jane.
Jane. Jane ana miaka mingapi?
12.
12. Anajisikiaje kuwa kwenye kundi hapa ambayo inafanya challenge hapa nyumbani kwetu?
Najisikia vizuri.
Unajisikia vizuri? Mwalimu wako ni nani?
Gradesa.
Unaweza kumwambia nini labda?
Nashukuru kwa vitu ambavyo anaweza kunifundisha.
Okay. Ya hivi unaweza ukasema labda ulianzia kwa Grass Dancer mara ya kwanza au kuna sehemu zingine ambazo ulikuwa tayari ushajifunza?
Kwa Grass Dancer.
Kwa Grass Dancer. Hongera sana.
Asante.
Naona unachokifanya ni kitu kikubwa na mtafika mbali.
Asante.
Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Nevi.
Nevi. Ana miaka mingapi?
7.
Ana miaka 7. Mwalimu wako ni nani?
Grass Dancer.
Grass Dancer. Unajisikiaje kuwa kwenye hii kundi?
Ni kundi najisikia raha.
Unajisikia raha. Unaweza kuambia nini watu ambao wanawatazama labda? Nimefanya challenge ya wimbo wa Chino na ni moja kati ya challenge ambayo imepokelewa sana na amepostiwa mpaka na Chino mwenyewe na watu tofauti tofauti. Mnaweza mkamwambia Chino kitu gani?
Tunaweza tukamwambia tu Chino atusaidie pesa na simu ili tuanze tunashuti video zetu.
Okay, poa, napenda sana.
Kama ulivyoona mtazamaji wetu wa JPS TV, nilikuwa naongea na wadogo zangu hapa, nimeongea nao machache kuhusiana na kile ambacho tamani kukisikia kutoka kwao. Endelea kuwa hapa JPS TV. Chao. Ya mtazamaji wetu wa JPS TV, kama unavyoona niliongea na wadogo zangu na walinieleza na wakasema kuwa baada ya kufanya challenge na Chino wanataka wasapoti aweze kuwanunulia simu ili waendelee kufanya challenge zao. Na kama uliwasikia walisema kwamba mwalimu wao ni Grass Dancer. Sasa nataka niongee na Grass Dancer kidogo aweze kutuambia kuhusiana na kundi hii. Kwa hiyo cha msingi wewe ni kuwa hapa JPS TV. Kaka, habari yako?
Fresh.
Uko poa?
Yaani Mungu ni mkubwa kabisa.
Kazi inasemaje?
Kazi inaenda kama unavyoona mzee, mafanikio tunaona njia, tunaona mlango wa kutoboa.
Okay.
Ndiyo, kwa sababu Nyarukidi ni watoto ambao mimi nimewakuza, nimewaformat mimi mwenyewe. Kwa hiyo nina ndoto yangu kubwa ni kutoa watoto wajulikane hapa Tanzania na wasanii wote wa Tanzania, ili mradi hata kazi zikihitajika watoto wafanye, wao wanachukua Nyarukidi.
Okay.
Ya.
Imekuwa ni hatua kubwa sana kupostiwa na Chino pamoja na watu wengine wengine akiwemo Chocolate pamoja na watu wengine wengine ambao ni wengi. Hii kwenu kwanza mlijisikiaje?
So tu wao mpaka Chief Godlove, yani tajiri, yani bilionea wa Tanzania, na akawaidi mpaka simu pamoja na pesa. Kwa hiyo hapo ni faraja kubwa, tena ni furaha sana kwangu. Kwa hiyo ni kitu ambacho nilikuwa naota sana, ili mradi nikimtoa mtoto ajulikane na watu wakubwa. Kwa hiyo kwanza niseme ni shukrani sana, na pia tunategemea tupate simu ambayo aliahidi watoto atawapa simu kwa ajili ya kushuti clip. Aliona image ambazo zinapostiwa na hawa watoto zinakuwa changa.
Yani changa
Kwa akawa amecomment pale atatoa simu kwa ajili ya watoto. Madam Chocolate pia akawa amecomment atatoa pesa kubwa kwa ajili ya soda, wao wana kwenye mazoezi wanakunywa hata kisoda, maziwa, mambo kama hayo. Ila Blaza Chino hajasema chochote, ameposti tu na hisi Insta kwa Instagram kwa Madam Chocolate Stars video yao clip ipo. Kizi Piano ile malume malume ameiposti tena, amewaposti tena wao.
Okay.
Chifu tena amewaposti, na maana clip zipo nyingi.
Okay.
Ya nilimshukuru pia Afande Piano alifanya nao clip, nayo Chino aliona akaiposti sasa. Kwa hiyo sasa hivi ndio imekimbiza.
Okay.
Ya.
Na sasa hivi kundi ni kama muda gani?
Hii kundi tuseme ina wiki mbili tu. Ya, ina wiki mbili. Hata hiyo Instagram ina siku kama tatu tu nimefungua na nikawatagi wote wakaona kwa pamoja.
Okay.
Ya.
Nakubali sana, nataka tu waahidi watu kitu cha mwisho kwamba wategemee nini kutoka kwa watoto hao.
Cha kwanza mtegemee mabadiliko. Grass Dancer ni mtu ambaye anapenda kutoa watu. Wanalinganisha na Afande Piano, wanalinganisha na Baba Kaila na mimi nakuaga mwalimu, nakuaga natoa watu wanaenda. Hata akinisahau wakimwambia yeye ananizidi fresh, hiyo ipo, anaweza kaniongelea vibaya, lakini niko hapo kwa sababu ya kutoa watu. Kama una watoto wako walete hapa Nyarukidi. Ya sasa hivi Nyarukidi na ndoto yetu ni kutazamwa sana, yani kuinua mziki wa Nyarugusu ufike mbali. Tunaishi Tanzania lakini hatujulikani Tanzania miaka buku. Kwa hiyo sasa hicho kitu nilikiona nikaona no, sio kila siku wakubwa, inabidi hata watoto tunawatoa tunawainua.
Okay.
Kwa hiyo mashabiki msichoke, tafuta Nyarukidi, Nyarugusu Kid kwenye mitandao yote, Insta, Facebook, YouTube ya na TikTok.
Kujiunga na mengine
Kwa hiyo niseme tu for free, mtoto wako kujiunga kwenye Nyarukidi ni bure kabisa. Kwa hiyo si tupo, Grass Dancer yupo kwa ajili ya Nyarukidi.
Okay, nakubali sana kaka.
Asante sana.
Okay. Mtazamaji wetu wa JPS TV, ulikuwa nami kipindi chote Blue Akshua Entertainment Reporter. Nimeongea na Grass Dancer pia akaeleza yake kuhusiana na watoto hao ambao anafundisha. Subscribe, like, comment, the first one kila day kupata habari zetu.
Kwa habari za uhakika, michezo na burudani, subscribe JPS Online TV. Kwa pamoja tukupashe.